Sita. So imagine hiyo chakula ilikaa hapo like 5 to 3 hours to 6 hours. Innocently, well cooked by chef mwenyewe. Chakula imepikwa fiti, imekaa hapo, event imeanza 6 at 12 huko. Chakula imeshinda hapo ikichomeka na moto, ikiongezewa moto. Na hivyo ndivyo food poisoning inafanyikanga. Food poisoning si ati ukiwekewa poison kwa chakula saizi wangekuwa wamekufa. Hiyo ilikuwa tu reaction. Watu ambao walifanya mambo ya biology, they can tell you food substances and what. Mtu kuona hakuna poison ilikuwa. Sasa watu niliona, lakini wacha nikuambie, watu wengine ni madada. Niliona watu wengine walikuwa kwa wakisema kwa Facebook, "Mtuambie mlituwekea nini? Tuambieni mlituwekea nini?" Kwa hiyo hakuna kitu mliwekewa. Chakula was fine. Si ulimaliza kwa sahani? Chakula ilikuwa sawa. Hakuna kitu uliwekewa. Kama ungewekewa kitu ungekuwa umeenda. Hebu tuambieni mliweka nini? Hey, lazima watu wapi? Who want to kill us? No one wants to kill you. Hakuna mtu anakuua. It was just some few negligence that happened in between the hosts and the client.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Haistahili kumaliza wana wa kama haijasaviwa, kwa sababu chakula ikiwekwa kwa buffet inaekagwa moto, inaekagwa moto. Vitu kama cabbage, vitu kama pilau, vitu kama nyama, vitu kama samaki hazistahili kuwekwa ati unaziweka hapo zinachomwa na moto. So I think according to me what happened is hiyo event ya Ngaruiya, chakula yake aliambia watu, "Niwekeni chakula, wageni wangu watakuwa hapa by saa 2." Wenye walikuwa wanafuata hiyo event ilikuwa inaanza sijui saa 5, saa 6. So imagine hiyo chakula ilikaa hapo like 5 to 3 hours to 6 hours. Innocently, well cooked by chef mwenyewe. Chakula imepikwa fiti, imekaa hapo, event imeanza 6 at 12 huko. Chakula imeshinda hapo ikichomeka na moto, ikiongezewa moto. Na hivyo ndivyo food poisoning inafanyikanga. Food poisoning si ati ukiwekewa poison kwa chakula saizi wangekuwa wamekufa. Hiyo ilikuwa tu reaction. Watu ambao walifanya mambo ya biology, they can tell you food substances and what. Mtu kuona hakuna poison ilikuwa. Sasa watu niliona, lakini wacha nikuambie, watu wengine ni madada. Niliona watu wengine walikuwa kwa wakisema kwa Facebook, "Mtuambie mlituwekea nini? Tuambieni mlituwekea nini?" Kwa hiyo hakuna kitu mliwekewa. Chakula was fine. Si ulimaliza kwa sahani? Chakula ilikuwa sawa. Hakuna kitu uliwekewa. Kama ungewekewa kitu ungekuwa umeenda. Hebu tuambieni mliweka nini? Hey, lazima watu wapi? Who want to kill us? No one wants to kill you. Hakuna mtu anakuua. It was just some few negligence that happened in between the hosts and the client. Kwa sababu the chef should be considerate. Chef lazima akuwe na hiyo hekima ya kujua ya kwamba chakula iwekagwe hapo ati inakaa hapo inaongezewa mafuta na kila inaongezewa moto every time. Okay, it was a miscommunication from the client to the host. Client alifanya makosa pia kusema niwekeni chakula yangu iko ready. Unajua hizi hoteli tukienda kubook tunawapeaga pressure. Chakula yangu iko ready, watu wangu watafika wapate hakuna chakula, niwekeni chakula. Haya, client amesema chakula iwekwe, imewekwa. Ukienda kuambia client wacha watu wafike tuwekee chakula, client anasema hapana, I want my food to be served. Chakula ikawekwa hapo. At least watu wakuwe educated kidogo. Si lazima tukuwe na degree, lakini ukuwe na ka education kidogo ambayo inaweza kusave aibu za watu. Kusema ati nini tuliwekewa, nini, hakuna kitu mliwekewa. Kama mngewekewa kitu, angalia ule jamaa mwenye alikufa nini? There's a news reporter. Unaona ule jamaa wa news reporter? Sijui hapa hapa Roysambu. Did you see that guy? He collapsed hapo hapo. Did you see that? Guys, did you see that guy? Ya kuwekewa uwezi baki, ya kuwekewa unaendaga ukiendaga. Thaa tũngĩrĩ thikũ ya mũico macakaya tũngĩracemania Blue Post tukiuga Aotaneno mbara netha mngekuwa mumeenda. Mshukuru Mungu mko uhai. There's some few questions that need to be answered in a very right way without hata kuharibiana jina, without hata kunini, amicably. You see? Tuyamwe. Lakini kwenda kusema mtu abie mlituweke, hakuna kitu mliwekewa, and I repeat, there was nothing that was put. Hakuna. There was some miscommunication and some negligence that happened between the hosts and the client. Tuyamwe. Tuyamwe tashio? Yes, we are together. Haya, hiyo tumemaliza. What else happened? Nini ingine ilifanyika when I was away? It's event failed, they wanted to trade with Mark. Haya. Nini ingine? Betty Bayo. Hiyo ya Betty Bayo tume discuss hizi. Na mimi ya Betty Bayo mtafanya tu, nitawaomba tu mimi msifanye, I don't want to be involved. Hata siwezi taka kuongea mambo ya Betty Bayo. Betty Bayo aliacha watoto ambao they need peace, watoto ambao they know a lot, ni venye waongei, watoto ambao wamenyamaza to protect so many people. Hawa watoto they know everything, but Mungu amewapea tu hekima ya kunyamaza tu. Wangekuwa watoto wa watu wengine, hey, tungekuwa tumeona moto. So mi naomba tu Mungu apee watoto amani, awapee nguvu na kilicho chao kibaki kikiwa chao. Mimi hata ningeulizwa kila kitu yote ambayo ilikuwa ya Betty Bayo, mimi ningeulizwa mimi mwenyewe kila kitu yote ambayo ilikuwa ya Betty Bayo, kila kitu ambayo yote ilichangwa, kila kitu ambayo ilibaki iandikwe hawa watoto wangapi? Wawili. Hawa wengine ati step father, ati real father, ati sijui step mother, ati mother wa ukweli, ati friends, waondoke. Kuna watoto ambao walizaliwa na huyo mwanamke mwenye alipass. Hizo vitu zote, ati mimi ni baba yake mzazi, mimi ni baba yake wa kambo, mimi ni brother ya nani, mimi ni hapana. Nyinyi wote muende mujitafutie maisha yenu. Hawa watoto, hizo vitu zote ziandikwe hawa watoto. Anybody who have an interest na property ya Betty Bayo, they know they want to benefit. I'm telling you for free. Anybody, either ni baba, either ni baba wa kambo, either ni mama, either ni brother, either ni sister, ama ni nani, mtu yeyote ambaye anageuza mali kwa jina yake, eh? Kila mtu yeyote ambaye anataka kufuatilia mali ya Betty Bayo kwa sababu anajua iko wothe, either ni shosho kana ni guka kana no, all of them. Kama ajenda yako si vitu ziandikwe majina ya hawa watoto, wewe unyamaze na unyamaze kabisa. Hiyo chai msikunywe. Mtu yote mwenye atakuja asimame aseme vitu zote ambazo zilikuwa za Betty Bayo, zenye tunajua na zenye hatujui, zenye zilichangwa na zenye ziliandikwa na zenye ziliahidiwa, zote ziandikwe watoto wa Betty Bayo. That is the person to support. Hawa wengine wote ni kuona wameona na they are interested. Siku hizi watu hawana akili. Siku hizi hata kuna watu wanaomba wakufiwe wachagiwe. Pesa ya umma imekuwa tamu sana. Siku hizi mpaka kuna mtu ataulizwa atakogwa na gari nini, ainuliwe miguu juu tuende tumchagie. Siku hizi watu ni wapumbafu. I'm telling you for free. Niulizeni mimi mwenye nimekuwa nikisaidia watu. People are so greedy. Watu wametoa mpaka utu. Watu wanaweza sahau this is someone who I loved, they passed away and they are focusing on what was left. Watu ni washenzi sana huku nje. Anybody who is propagating ya kwamba hizo vitu ni mimi niliachwa ndio nataka kuangalia watoto, mimi ndio nilifanya hivi, hawa ni wetu, si wenyu. Anything that belongs to Betty belongs to the kids. Hao wengine wote ni mikora. Hao wengine ni mikora. Meisi metheri. Kama saizi ni kufe, guys, God forbid. Hii maua zangu zinaweza achiwa nani? Hizi vitu TV zangu zinaweza achiwa nani? Watoto wangu. Hizi ni za watoto wangu. Kama niko na bibi ni ya bibi yangu na watoto wangu. Kama sina bibi, hii si ya mama yangu. This does not belong to my sister. It does not belong to my brother. Ma, ni taru ni na ihũa rĩmwe tu. Ihũa rĩrĩ nengerwo mwana wakwa. Unaona?
Kale kagari kaku, kale ka account kaku kako na 2000. Ati ni han Kinoki, TikTok trends, Muthiti. Guys, I'm telling you for free. My blood. Si mambo ati kusema ati oh, ati mimi ndio nilimlea wakati hamukua, ati oh sijui, hapana. Twĩ hamwe, nĩtũraiguana. Kitimba, hao wengine ni mikora. Meishi metheri. They are thugs, ni mikora, they are interested, they want to benefit. Wanajua kuna shamba, kuna kagari mahali, they know ya kwamba kuna ka account and they know that there's a property somewhere. Wote, either ni familia ama ni wakuoa ama ni wa viboko ama ni wa nini. Hizo vitu zote ziachiwe watoto, simple. Ukiona mtu ambaye ako na agenda ya kusema ati hawa ni watoto wangu, mimi ndio nimewalea, mimi ndio nalifanya, ni mikora yothe. Ni mikora yothe. Ni meici. Meici. Lakini mtu ambaye atasema vitu zote za Betty ziandikwe majina ya watoto wake, that is the person to support. And that is how it's supposed to be. Either utokee leo, ulitokea juzi, ukatokea kesho kutwa, ukatokea wakati ilifanyika, wakati utatokea nini, that is the truth and the truth is that way. Hakuna kitu kingine. Nitwarikia. Haya, next mnanipea update. Nini ingine imefanyika TikTok? Meguthi, nini ingine? Nini ingine imefanyika kama sijakuwa? Oh, what else? Hakuna kitu kingine imebaki. Oh, TikTok haijakuwa na drama. Wa Okrad amefanya nini? Reke shosho atuhe ũhoro. Haina shida, kila mtu apeane kenye anapeana, but gatũrũ kohoro. Ate gatũrũ gake? Gatũrũ kohoro. The climax is the kids. They are the beneficiary. Sema one term. Mimi ni no term. Wachana mimi. Hizo ma one term zenyu, ma two term zenyu mkae nazo na huko. King Master kuogesha makede hadi akaomoka. I don't know, so I won't discuss about that. City baby, I don't know. Haki nikikasirika nikiona watu wakisema eti vitu zake ni zetu. Sasa hizo yangu hauoni, yako ni gani? Health record zetu ziliuzwa USA. Kabuda Chiefs wapewe laptop. Wakati mliona this is the bare truth, you know. We don't, Zuchu is pregnant, I don't know. Udaku kagui kirira, udaku kagui kirirabiwa kwa gari ya mkufi. We Kabuda aliambiwa acha kukula sana, Chiefs wapewe laptops. Katika kuita Garush ng'ombe, Zuchu fake akona miba. Ati Zuchu fake. So, chu, chu. Mwenye alikuwa anasema hivyo. So, chu, chu. Huyo. MC Chris. Nakupenda sana. Na mpenzi wangu, honey. Huyo. Huyo. Akona mimba. Alitoa wapi? Si huyo mtoto nilimwacha shule? Guys, huyo si ni mtoto mwenye tulikuwa tunalipia school fees. Mpaka tunafanyia shopping kwa hii account yangu. Mayo. Nani alipea mimba tena? Ni ya nani? Felo. Felo ni nani? Huyo mtoto alikuwa shule, wacheni mchezo. Huyo mtoto hawezi kuwa na huyo mtoto hata ni under 18. Ai, mnaniambia nini? Uko wapi simu yangu? Huyo mtoto si ni under 18 guys. Mimba. Ngoja. Uko wapi simu yangu? Huyo mtoto si ni under 18. Babe, umeamka? Babe. Babe, amka. Babe, amka. Ndio huyo babe. Ooh, babe. Hivyo ndio watakuwa naambia babe, babe amka. Nitakuwa namwambia hivyo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Huyo mtoto wa miaka 15 ako na mimba. Ngoja. Hey Carol.
Felo ni kijana mwingine walikuwa wanachezaga naye live if I'm not wrong, na shosho, na kukakuwa na issue sana. Ako 15 years. Guys, no, tell me you are joking. MC, unapanga kuoa lini tukuje harusi? Ukohe haja uniblock we. Ovulation haitabui 15. Wait, wait, wait. Andũ a kũharwo gatema. Tumire gwa kũharwo we nawe. Ngoja kidogo. Ashaoa wewe. Andũ kwa muthuri thai thai. Okay, guys, allow me to understand. Guys, allow me to understand. I'm sorry, but allow me to understand, eh? Zuchu nisidiscuss mtu ambaye si yeye.
Hi guys, mimi ndo yule msichana mwenye alikuwa anasema Mwiti, ukiona hii video unitafute.
Haya.
Gila ndolose su omena juu inanisikila da jauoana alikulana mbusoana. Hi guys, mimi ndo yule msichana mwenye alikuwa anasema Mwiti.
Nijie kwa waiteni wambea.
Hi guys, kwa majina naitwa Zungu Zuchu wa Kembe Kenya, kawaida mmenijua na Mwiti nimekukujia tena.
Yo.
Naitwa Zuchu kutoka Kenya, napenda. Hi guys, kwa majina naitwa Zungu Zuchu wa Kembe Kenya.
Watu unaitwa?
Hi guys, kwa majina naitwa Zungu Zuchu wa Kembe Kenya, kawaida vile mmenijua na Mwiti nimekukujia tena. Naitwa Zuchu kutoka Kenya, napenda wavulana. Hey, wa kwanza ni Mwiti, wa pili ni Mwiti, wa tatu ni Mwiti.
Oh. Oh, unapenda vijana? Sawa.
Kwa majina naitwa Spencer Sherry.
Unapenda vijana? Wacha tuone vijana walikupeleka wapi.
Nasema. Akasema kubomoa mlango.
Ngoja kidogo. No, unapenda wasichana?
Hi guys, mimi ndo yule msichana. Hi guys, mimi ndo yule msichana mwenye alikuwa anasema Mwiti, ukiona hii video unitafute.
Mm. Mhm.
Gila ndolose su omena juu inanisikila da jauoana alikulana mbusoana.
Ndio ile ndorose. Omena, Sikilanda, Njauana, Walikulana, Mbosinasa, Sokora gakore ka mwana.
Hi guys, mimi ndo yule msichana mwenye alikuwa anasema Mwiti, ukiona hii video unitafute.
Guy. Okay. Okay. Woo. Okay, so I think she's comfortable. Sasa unaona dance. Ako sawa. Sasa hiyo mtu anaingililia aende wapi? Hmm? Ana mwanajira geke atia? Gekera matu. Hmm? Sasa huyo atasaidiwa aje? Akoko sawa. Si unaona baka ana nini? Unaona baka ana dance. Hmm? Tutachaga za daipa pia. Huyo amchukue tu kama mtoto hana beta. Hata yeye mumsaidie tu. Ni buzi, na anasema baka buzi. Because what are we going to do? To kati ya leo watakuwekelea ni yako. Sasa unafikiria ni kitu ya kwanza kuwekelewa TikTok? Mimi nimeletewa udaku hapa. Hata mwingine aniambie watu wote wenye wako na mimba East Africa ni wangu. Sawa. Sikuja unipige. Ndio unijue wewe ni mwanaume so crazy. Vegeisi. Mimi nimeshtuka hata nimesikia na nyinyi. Dama kamuno. But I think she's
Gila ndolose.
Nasema.
underage.
Unaona kitu kinafanyika, unaona Zuchu,
We, kwani imekuwa chai?
for example chief yetu na nini tunatoka tu area moja.
Tushasikia, eleza.
Unacheka nini?
Sema nini inaendelea?
Nini sema kenye inaendelea?
Nyamaza niwaletee story.
Tushaelewa mko karibu.
Ah, nyamaza niwaletee story.
Tunasema sikieni.
Calculated more.
Hiyo siku
Alinishika nikaambia mamangu, lakini sikuambia babangu. Hi guys, naitwa Zuchu na niko na 15 years. Mtu alinidanganya akanipea mimba akaruka. Sasa naomba mnisaidie.
Turuke.
Mungu wa uzima.
Sasa wimbo inakujia wapi? Wewe hebu toka. Jamani, hebu kwanza mniache kidogo. Ehe, next. Hiyo nayo sigiri. Wa. Hey, Mautamu therapy. Na unaiba kwa wimbo. Mungu wa uzima anakujia wapi? Unastahili kuwa unalia tusikie huruma. Eh? Tusaidie Mungu wa uzima ama. But anyway, 15 years old by the law, huyo jamaa anaweza fungwa akiona kama ni mchezo. Haraka 15 years. Do you know Kenya ina deal na watu kama hawa kuliko mtu ambaye ameiba 50 billion za serikali? Hey, guys, underage. Underage, what are you doing with an underage? Na venye watu wakubwa ni wengi huku mpaka mtu anakupea free. Wanauza mpaka huku town. What are you doing with an underage? Do you unafungwa kuliko mtu ambaye ameiba 50 million. Wewe ona tu kama ni joke. Huyo jamaa mwenye ati ni responsible. Anafikiria ni joke. Anafikiria ni joke. Hii kesi ikilali tu vizuri hivi, akamatwa hivi, hawezi jitoa. Hawezi. Manga idagiuma hau, hawezi. Unaenda hapo unagongwa miaka tarora. Tarora miaka cugu itana kate. Tarora miaka 30. Tarora ndwara cugu itana kate. Miaka cuguo. Miaka cuguo. Miaka cuguo. Uguo ukama mwana ucio akĩgimara. Ama 40. Unatoka huyo mtoto akifanya harusi. Wewe ni kucheza unacheza wewe. Wewe usicheze. 30. Mĩrongo nyũkwa. 40. Nendera we. Juu ya hi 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 ha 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 ha. Wawa, si tutaonana? Ya, tutaonana guys. Hiyo tu. Hey! Ukiona toka bio. Go. Enda bio. Hey, I'm telling you for free, guys. I'm Nash. Guys, I'm telling men, run away. Underage, don't even think about it. Don't even think about it. Nakwambia serikali itakufinya. The law will squeeze you to the end. Itakupiga venye na haikuwa hata hukuperform. Alafu let me tell you the dangers we are having right now. Siku hizi watoto wanakuwa wakubwa sana. Mwili inakuwa kubwa lakini miaka ni kidogo. Please. Watoto wa shule, enda uangalie watoto wa shule wenye wamemaliza. Unaweza fikiria mtu ni secretary wa nini? Jomo Kenyatta Foundation. Unaweza fikiria anafanya na ukwara. Niye treasurer huko. Watoto sijui wanakula nini. Unakumbuka kitabu ulikuwa unajaribu kumea unakataa? Guys, kitabu watu walikuwa wanajaribu kumea wanakataa. Sijui jua kukula terere, bebe stari heu. Kitabu watu walikuwa wanajaribu mimi wacha nikwambie. Mimi nilienda kumiti mtoto juzi tu. Niliacha mtoto atembei kwenda kidogo ati katoto kanatembea. Ciana cirakura, watoto wana grow. Guys, watoto wana grow. Wenye wako na watoto watakuambia watoto wana grow. Unaenda kuona katoto kameshikwa tu hivi kidogo, ukienda kuangalia katoto kanakuchekesha. Ukienda kidogo kanakatalia simu yako. Eh?
Mpaka mama yake anakwambia, "Huyo anyang'anyagwi simu. Wacha akae nayo ama alie. Kana igogesha chini. Usimwangalie vibaya atalia." Watoto wana grow. Guys, kids are growing. Go and look for those form 1, form 2, form 3, form 4. Au sijui mnaita grade what. Enda uangalie watoto. Watoto wana grow sana. Alafu now technology is bigger. They are too much exposed. Si kama sisi kitambo, they are too much exposed. Watoto wako exposed vibaya sana. They can access anywhere. They have phones. They can access social media. Yani these kids can do anything. Kenye unafikiria unajua, wanajua times 3. Kenye unafikiria unaenda kuwafunza, au ndio wanajua zaidi. Yani they need to be handled with a lot of care. They are very delicate. Wana make decisions zingine very poor. They are emotionally drawn out. Ni watoto ambao wameona wazazi hawa make it. Ni watoto wameona wazazi wakipigana. Ni watoto wameona violence kwa familia. Ni watoto wameona irresponsible parents. Ni watoto ambao wameona brothers and sisters who don't care. So they have each and every way to make their own decisions. Watoto wako exposed. Mtoto ambaye anajua sistake anachukuliako na mbabas mahali, kasichana kako form 2, kanajua sistake anakuaga na boyfriend watatu, kanajua sistake anafanya, kanajua brother yake analetaka, kanajua. So they are too much exposed. They know everything. Wale wa kitambo, mimi sikuwaiona anko yangu na msichana. Nilikuja kujua baadaye kumbe wanapitia, walikuwa wanapitia na huko nyuma, wanaletwa usiku, wanaenda, alafu wanakujia sahani mbili za chakula. Shosho anamuuliza hizo sahani za nini? Ndio mgeni. Mtu kujua ni mgeni mgani. How many remember that? Ama ni mimi mzee? Siku hizi the kids are introducing their fiancés. That's what we used to do. That's what we used to have. I'm telling you for free. Kitambo hata kama ungekuwa nataka kwenda kuoa mahali, nilikuwa nachukua vijana, tunaenda kwa kina msichana, tunachukua vijana kama dhate, tunalima shamba yao inaisha. Tukienda nyumbani, msichana anaulizwa, kwa vijana ni kijana mgani alikuwa hapo? Ni mgani wako? Anauliza. Anasema mwenye alikuwa mrefu. Msichana anachukua wasichana kama sita, wanaenda wanafanya usafi kwa kina kijana, wanakaa huko. Wasichana wakienda, mimi naitwa naulizwa na msichana alikuwa mgani? Alafu wazazi wanaenda. Siku hizi kati ya 90% ya Gen Zs and young guys we are having, wazazi wao wanajua ex wao, ex wa ex wa ex, wanajua after ex wako alikuacha alichukua nani. Alafu huyo mwenye walikuwa na ex wako alikuwa awacha kunipigia simu. Huyo mwenye walikuwa na yeye walikuwa wanafanya nini? Wanajua kwenye mnaendaga yani the parents are so much informed about you because why? You people, you are too much exposed. Hatuonai kitu kubwa. Kama unapigia mama, ushaiona tu video tuna trend huku TikTok. And those are just some of the cases ambazo zinakuonyesha ya kwamba what is happening in our society. Ati mam kuja, aki Jonte amenipiga, amenipiga, tuko hapa kwenye tulikuwa tunakunywa. Tulikuwa tunakunywa hapa, sasa akanipata nikisalimia Keiro. Sasa mimi nikiwa na Keiro hapo akakuja akanipiga mangumi ya mama bleeding. Mamake ndio huyo na gari. Rrrr. Hey, usitoke hapa. Oh, beat my daughter. Hey. Kanachukuliwa kanaenda, kanaongeleshwa vizuri, kanatulia hapo, kanaambiwa sijui nini, kana nini kidogo kidogo. After one month kanakuja, "Mama, I have a surprise for you. Mama, don't judge me, nili move on. Nkona Otis. Can I introduce you Otis?" Na waogopi. And they don't fear. Kitambo ungepatwa kama umesalimia kasichana kwa barabara. Ama mumesimama tu hivi, mungesema mnafanya nini? Guys, ladies used to stay kwa familia zao. Times are gone when ladies walikuwa wanakaa kwao nyumbani.
Because of too much exposure, too much freedom. Hakuna msichana ambaye saizi wenye wananiwatch hawana kwao. Tusichana tuko na kwao, tumepaba nyumba, kako na kwake, kasichana kako na kwake, huwezi kaambia shit. Guys, tusichana tuko na nyumba mzuri kuliko ya wanaume. Unaenda kutembelea msichana kwenda kumsalimia, hata huwezi taka akuje kwako, maybe uchukue BNB. Tondu magebangĩte ta ngoma, kamejipanga, kako na 75 inch, kako na kitanda, kako na nini, kako na make, yani kako na everything. Yake wĩra kareta independent. Jango haina anything. Sasa with all that freedom, na si mbaya, me I believe in empowerment, which is a very good thing. But now the same empowerment tumefanya imetu control. We are having too much freedom in a way that hakuna mtu anaweza tuambia shit, no one can tell you anything, and unapata we are working that hard, but some of us hakuna mahali tunafika because of too much freedom, too much freedom. And that's why unaona watoto wenye wako nyuma yetu, wenye tunaita au kama wenye tumesema wenye wako huko chini tunasema underage, they can see what you are doing, they can see what the brother is doing, they can see what the sister is doing. Wanaona huyo sister mkubwa venye anafanyanga. They are too much eager to do that, and because the pressure is too much, they have started experiencing behind the tent. They have started hata to behavior, hata venye kanataka kuvaa, venye kanataka kukaa, kanaonekana venye kana kako very dangerous. So kama una akili wanaume, kama huyo mwenye mlikuwa mnaniambia hapa, kama una akili kamete ni miaka 40. Miaka 40. Wewe huoni siku hizi guys? Okay, mimi sina shida na maisha ya mtu. Nasemaga mtu aishi maisha yake. But tell me why 80% wenye wamejaa kwa klabu ni wasichana. No, tell me why 80% wenye kwa klabu ni wasichana. Ama mimi naenda klabu gani? Acha nione comments. Guys, 80% ya watu ambao kwa klabu ni wasichana. Na kama unaenda klabu za ujinga ni wasichana wameiva. Wamekaa huko, ni wao wanakunywa, ni wao wanapiga shots. Tell me why 60% ya wasichana hawachase. Ati kuchase pombe. Ati let, oh, wanasema mimi natakaga ikiwa dry. They don't chase. Guys, hawachase. Kaf kaf. Ah. Kitambo ungepata wasichana kazi aje kwa club aje? Tell me how. Ungewahi. Kitambo ati upata wasichana, unapata wasichana wako kwa club. Meza moja wasichana sita. Shut the heads. Shut, shut. Ake Karoli wekeni nasikia kuzima. No, mi hata sina shida na kukunywa. Go and drink. I only have one problem. Most of them are wenye 80% kwa club, 70% ni wao wamenunua hiyo pombe. Wako hata na fare. 70% hata wajui pombe inalipwa na nani, hata wajui venye walifika kwa hiyo club. Waliambiwa tu toka. They don't know. Wanasikiaga tu imeletwa Ndurimi, they don't know.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.